Hata secretary wa chama ingehusishwa, wa chama wote wangejua kama wanaenda wanahamishwa kwa UDA. So mi naomba tukiongea tuongee kwa UDA peke yake, mwenye ameita baba na watu wake, si ODM kwenda kwa UDA ama si UDA kuita ODM. UDA wameita baba na watu wake, si ODM. Na wale wengine ambao wameitwa pale ndani, watu wanne, ni watu binafsi, si chama. Kama mnataka chama, wakati chama itaingia rasmi kwa UDA mtalia kiasi gani? Si mtasema sasa chama imesambaratika? Last time ama last year wakati wa Uhuru's regime tuliona kama baba aliungana na Uhuru, kwani chama ilimezwa? Baba alivunja chama? Mbona nyinyi hamuangalii nyuma, mnaangalia mahali unaenda tu peke yake? Mimi najua ya kwamba wakati chama cha ODM watafanya mkutano na UDA waungane, chama pia haitamezwa. Hiyo ndio inaitwa broad based government. Wacha UDA aite wana ODM, si ODM, wana ODM waingie ndani wafanye kazi. Opiyo Wandayi na nani Mbadi, hata Joho, hata Oparanya wamechukua mahali ambao wanajenzi wangechukua. Sababu gani? Gen Z ni wanahewa, si watu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Waliitwa kwa meza juzi. Rais aliwaita kwa meza juzi, njooni tukae chini tuongee, nijue matakwa yenu ni nini. Wakakataa. Je, Ruto angeandika X kazi? X inaandikwa kazi? Ruto anaandika mwanadamu ambaye anaongea na anaonekana, si X. Ndio maana mahali zenu ambao ungechukuliwa na mtu ambaye age yake iko juu, ambao ni Oparanya, ambao ni nani yule Aden Duale, hata wao huyu nani pia miaka yake iko nyingi. Ingekuwa wamejitokeza hata saa hii 3/4 of the government ambao cabinet of Ruto ingekuwa wanajenzi. Niliona hata jana Ruto alikuwa hapa mahali tunaongea hapa, aliongea na Wanakenya Mombasa, hata sikuona Gen Z hata mmoja, sikuona Gen Z hata mmoja. Rais amekuja kwa ground, badala waambie bwana, tulikuwa tunaandamana kwa ground tukisema hivi na hivi, hakuna hata moja. Walienda wapi? Ndio maana nasema wako kwa hewa, hawako hapa chini. Mimi naomba kitu kimoja tu. Saa hii tuliona vile tulikuwa na chaos Kenya. Kama baba amedhibiti nchi, tumekuwa na utulivu. Jamani, si tuende hivyo tu hivyo, tujenge Kenya. Ama bado unataka kuzua vurugu tena kwa sababu ya party na chama na kila kitu? Mambo ya mirengo tuachane naye, tujenge nchi. Mirengo haitatusaidia tena. Mrengo ya Azimio imesambaratika leo kwa sababu ya msozana vidogo vidogo. Kwani baba akitoka kwa mirengo ya Azimio, what is wrong? Si wale ambao wamebakia waendelee. Mbona wameamua kuvunja hiyo nini mrengo tena? Kwani baba ndiye alikuwa nani huko? Akiacha nafasi wachukue waendeleze. Mbona Martha Karua anajitenga saa hii anatoka? Aliwekwa na baba? Hakuja na chama. Kalonzo, kama unajua wewe ulikuwa kwenye mirengo ya Azimio, baki hapo uendeleze Azimio, msiseme mtagura. Mtagura utaachia nani? Kwa sababu ya kukosa kuelewana kwa mrengo, ndio baba akajing'oka na chama chake ya ODM. Nyinyi hamuoni, bado unamsukuma msukuma tu, unamdunga dunga tu. Baba, kama ni hivyo basi, wewe pia toka nini Azimio, waachie. Kuna mirengo itakuja kama bado Wakenya wanapenda mrengo, waende wa fomu yao, ama kila mmoja asimame kivyake. Kuna swali umeulizwa ya kwamba Joho ataweza kazi? Joho ni mchapakazi, lakini chenye ninasema Joho ni mtu ambaye ashafanya kila sekta Kenya, ashakuwa minister mara nyingi, ashakuwa mbunge mara nyingi, asa.